إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، باب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'an, kitabu kitukufu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tunaondokea aya nambari 159, Suratul Baqara. Katika aya ambazo zimepita darasa iliyopita, kutoka aya nambari 154 mpaka aya nambari 157, 58, Allah Subhanahu wa Ta'ala alituonesha na akazidi kutuelekeza na kutufahamisha kufa ni kufa, sote tutakufa, lakini yeyote anayekufa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kilichomfanya afe au sababu ya kufa ni kwa sababu ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, kwa hali yoyote ile, basi kifo chake ni kitukufu, ana fadhila na daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauti haikimbiliki, ni lazima tufe, lakini namna gani utaondoka katika ardhi hii ndio suala la msingi na muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Lakini akatuonesha katika hizi kwamba kifo kitakatifu zaidi na itakuwa tofauti na watu wengi wanaokufa ni yule aliyekufa aliyekuwa anapambana kwa ajili ya Allah na akauliwa na wale maadui wa Allah, akaondoka duniani katika mazingira hayo. Kifo hichi, aliyeuliwa kwa njia kama hii, maisha yake atakayeishi si sawa na mtu aliyekufa kinyume na utaratibu. Ndio maana katika vita vilivyopiganwa na Waislamu na makafiri wakati wa utawala wa Khalifa Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, chini ya amiri jeshi mkuu Saad bin Abi Waqqas, wakienda kupambana na tawala za Kifurs, kukumbana na mpiganaji mkubwa, kiongozi mkuu Rustum. Walipoenda kule, bwana huyu mfalme huyu akashangaa kuona vipi leo Waarabu wanakuja sisi kupambana na sisi. Na vita katika Uislamu si kwamba Muislamu unaamua tu kuwapiga watu vita, la, kuna fitna iliyokuwepo inaondosha fitna hiyo, nayo si nyingineyo ni kwamba wale wanazuia njia ya Allah Tabaraka wa Taala, kwa maana ya kwamba wanawanyanyasa Waislamu na wanazuia watu wasiingie katika Uislamu. Kwa hiyo hapo Uislamu umeruhusu mapambano kwa lengo la kuondosha vikwazo hivi, na kama hawataki basi tupambane mpaka kisha kwamba vinakaa sawa, ili Allah aabudiwe katika ardhi hii pasina mtokezea kiumbe akazuia tusimwabudie Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo Bwana Rustum akaomba kiongozi mkuu Saad ibn Abi Waqqas amletee mtu mwenye akili, msomi mwenye akili, mwenye kujielewa zaidi, aongee naye, kwa sababu si kawaida Waarabu kuja kwetu sisi kutaka kutuvamia.
Saad ibn Abi Waqqas akateua baadhi ya masahaba akiwemo Rabi'i ibn Amir, wakaenda katika hadhara ya mheshimiwa huyu, tena kwenye ikulu, nyumba iliyopambwa iliyosakafiwa marumaru, dhahabu, fedha, lulu, yakuti. Mheshimiwa na taji kubwa ambalo ukitokeza tu basi lazima macho yako yapigwe na mwangaza ule kiasi ambacho ushindwe kuona vizuri. Rabi'i ibn Amir akaingia na mnyama wake farasi mpaka eneo hilo, akafika akamfunga farasi kwenye mto wa hiyo ikulu ya mheshimiwa. Anakwenda zake mbele ya mheshimiwa, wale viongozi na askari wake, yule kiongozi akamwambia, kijana, weka silaha yako chini. Kijana akasema, mimi silaha siweki, hatukuja sisi kwa matakwa yetu, innama antum da'awtumuni, nyinyi ndiye ambaye mmetuita sisi. Kwa hivyo tumekuja kwa sababu ya wito. Hamtaki nije kama hivi nilivyo, mimi na wenzangu wote tutarejea. La, basi niacheni niingie, wa illa rajana, mimi sitaki tutarejea. Mheshimiwa kiongozi mkuu akamwambia, mwacheni. Bwana Rabi'i ibn Amir, sahaba yule katika masahaba wakubwa katika Uislamu, akasogea mpaka katika eneo lile, asimama tena hali ya kuwa ni mwenye kujiamini, yuko makini, haogopi, hatetemeki. Mavazi yake aliyovaa ni wazi kwamba wao walihisi atakuwa ni mtu mwoga sana, kwa sababu kavaa nguo kuukuu, maskini. Lakini wao walikuwa ni matajiri wa nyoyo, walimjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wao yale mavazi yanadhihirisha mapambo yalikuwa feki, lakini wao walikuwa ni matakatifu na kumwamini Allah tabaraka wa taala. Mheshimiwa akamuuliza, majaa bikum, hebu naomba tuelezeni nini kitu gani kimekufanya nyinyi mje kwetu sisi? Bwana huyo akajibu, sisi bwana, ibtaathana Allahu, Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye katuteua sisi, katupa ujumbe tuulete kwa nyinyi, linukhrija, ili tuweze kumtoa man shaa, anayetaka, min ibadati libadi ila ibadati llahi, tumtoe kwenye ibada ya kuabudia viumbe aje kwenye ibada ya kuabudia Allah mmoja tu. Pia tumtoe sisi kiumbe huyo min dhiqi dunia ila saatiha, tumtoe kwenye dhiki ya dunia kwenda kwenye fanaka yake ya dunia. Wa min jawri al-adyani ila adli al-islami, tumtoe kwenye mifumo kandamizi ambayo wanadamu wameweka katika ardhi kuwakandamiza viumbe wao, aje kwenye mfumo wa uadilifu na sahihi wa Kiislamu. Haya maneno anayasema Rabi ibn Amir mbele ya mheshimiwa aliyezungukwa na makamanda kubwa, askari wa kila design. Alisema hayo, yeye alikuwa na Allah, yule ana feki ana wanadamu, yeye ana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamiliki kila kitu, kamiliki utosi wako kwa maana akili yako, yeye ndiye anayekuendesha wewe, atakalo yeye ndio huwa au hawafanyi ile atakaye Allah tabaraka wa taala. Hofu kuwa naye hata kidogo, na yakini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, nyinyi hamtaki mpaka atake Allah. Bwana Rustum maneno haya alipoyasikia yametoka katika kinywa cha mtu anayejiamini wala hana hofu, na akamalizia kwa kusema tutaendelea kuyafanya haya hata nufdhia ila mauidillah, mpaka tufike kwenye ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa akauliza, wama mauidullah, nini maana mauidullah? Akasema naam, mauidullah ni maneno mawili tu, ashahadatu wa dhafr, ni kupambana na yule ambaye hataki kumwamini Allah na anafanya uadui mpaka akubali kurejea kwa Allah. Akikataa mimi akaniua, tiketi yangu pale peponi ndio Ima zangu au zako, zangu nipate pepo tiketi, ama zako ushindwe. Basi hivi ndivyo majawabu mafupi yanakuja katika hali kama hiyo. Yule bwana akatishika sana, akamwambia basi tunaomba tupewe muda, nyinyi fikirini na sisi tufikiri. Bwana akataka apewe muda. Muda gani? Sisi amri dini yetu ni siku tatu haizidi, chagua moja katika moja, ima moja au tatu, kinyume chake haiwezekani. Mheshimiwa akawa hana vya kusema zaidi ya muda zaidi ya siku tatu, haiwezekani. Pambano wakaka moto yakaendelea na Waislamu wakashinda ushindi mkubwa sana. Hii inathibitisha namna masahaba walivyomwelewa Allah, walikuwa na yakini kubwa katika ardhi hii, hawakudanganywa na hatamu ya ulimwengu. Kwa hivyo kifo cha aina hii ni kifo chenye fadhila na daraja kubwa mbele ya Allah. Aliyekufa Allah anasema huyu hajafa, si kwa maana hajafa, ana tofauti ya maisha baada ya kufa kama anavyokufa mtu mwingine. Ndio maana akasema la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'uruna, hao ni hai lakini hamjui. Katika nyingine anasema wanafurahi na wanaruzukiwa katika hali ambayo nyinyi hamwitambui. Daraja yao ni kubwa sana. Lakini vyovyote atakavyokuwa, wewe ukiogopa kwamba usife, lakini wewe kwamba wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wan-naqsi min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri sabirina, taendelea kukujaribuni, wallahi tutakutahinini kwa namna, kwa chochote, katika hofu ama njaa, upungufu wa mali, upungufu wa nafsi kwa maana kufa, upungufu wa matunda kwa maana uchumi, hali hiyo inaendelea. Wabashiri sabirina, lakini wape bishara njema wale wenye kusubiri. Nani hao? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wanapofikwa na msiba kama hii, madhali tu wapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, yote kwa ajili ya Allah. Basi madhali maisha yao yapo kwa ajili ya Allah, basi wao walikuwa moja katika hayo, hawapeleki nuksi kwa viumbe wa Allah, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma, hao wana sifa kem kem wanazosifiwa na Allah mbele ya tukufu huko mbinguni, na wana rehma kutoka kwa Allah kwa wao, na hao ndio hasa walioko juu ya uongofu ambao wanaishi katika ardhi hii, maisha yao yote yapo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo alipoingiza aya, nahisi kama anatoka katika maudhui, lakini bado kimantiki na kimaana muunganiko ni ule ule. Maisha yako unayatoa kwa ajili ya Allah, kama ambavyo Nabii Ibrahim na mkewe walitoa maisha yao kwa ajili ya Allah, na imewekwa ile ni historia. Kila mwanadamu katika ulimwengu wa sasa akifika eneo lile ajifunze historia ile. Ndio maana kwamba liyashhadu manafia lahum, liyashhadu manafia lahum, viumbe wanakwenda kule ili wakashuhudie manufaa wanayopata wao. Tunashuhudia namna Bi Hajara mke wa Nabii Ibrahim aliyeachwa pahala, Ibrahim akiwa anafanya kazi kubwa ya dawa, hali ngumu imekuwa, dhiki kubwa, alipo hapana mmea, hapana maji. Bibi anahangaika na kwenda baina Jabal Safa Marwa, kwenda akarudi, kwenda akarudi. Mwisho wa siku Allah akamruzuku kupata maji ambayo ni maji ya Zamzam, leo tunaita maji matamu, maji yenye baraka, yenye kila kitu katika eneo hilo. Kwa jitihada ilifanyika kwa bibi huyu ambaye Nabii Ibrahim alikuwa katika eneo hilo tukufu. Sasa leo sisi tumeambiwa popote tulipo katika ulimwengu, tukiazimia kwenda hapo kufanya ibada tukufu, ingawa asili Makureshi wa makufaru walikuwa wakifanya ibada hapo, lakini wameweka masanamu yao Jabal Safa na Marwa huko wameweka sanamu na wanazunguka kuyafuata masanamu. Sisi Waislamu tunamwabudu Allah, sio masanamu yale wala si ile mlima. Tunakwenda tukitekeleza amri ambayo Allah ametupa kwa sababu ya kumbukumbu ya tukio hili na jitihada na harakati na juhudi zilizofanywa na watangulizi wetu Mitume na waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika mlima wa Safa na Marwa ni miongoni mwa alama zinazojulisha kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Faman hajja albaita wa i'tamara, yote atakayekusudia kwenda katika nyumba tukufu Maka kwa maana kufanya ibada ya hija au umra, fala junaha alayhi, si vibaya kwake yeye, an yatawafa bihima, kuvizunguka vilima hivyo viwili, hichi na kile, si kosa, japokuwa huko nyuma waliwahi kufanya makafiri wakaweka masanamu yao pale, hakuna masanamu, wanazunguka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa man tatawwa khairan, atakayetii kwa kufanya ziada ya kheri, fa inna Allaha shakirun alim, Allah ni mwingi wa kushukuru, kwa maana mlipaji atakulipa sana, na anajua kwamba unastahili kulipwa na atakulipa hivyo. Inna min naimi fi dunya yakfika alislamu neema, kwa duniani neema hasa ni Uislamu. Wa inna min ashughli yakfika taatu shughla, na kama wewe unataka kushughulika basi inakutosha utiifu kwa Allah ndiyo ibada yenyewe. Wa inna min alibra yakfika almautu ibra, kama unataka kuzingatia basi mauti yatakutosha kabisa, ukubali kuwaidhika, uache yote, ufanye maamuzi magumu, kwa sababu mauti ni babu kullu nasu dakhiluha la mafarra la, ni mlango wa kila mmoja ataupita mlango huo, na hatuwezi kukiuka wala kukimbia. Kwa hivyo ni kujiandaa tu kuishi katika ardhi hii katika hali ambayo Allah anairidhia, uwe kwa ajili yake Allah basi. Sasa aya zinazofuata ambapo Allah aliwapa neema hii watangulizi wetu Alyahudi wa Nasara, lakini Mayahudi wakajaribu kuficha elimu sahihi kwa viumbe wa Allah ili waendelee kuwatumikia viumbe, yani ili waendelee kuabudiwa na viumbe wa Allah badala wao kumwabudia Allah, wakaficha ile taaluma, wakawa hawataki kuitoa inavyotakiwa. Sasa Allah anatuonyesha hii kwa yeyote mfano wake, ikiendelea kwa mtu kuwa nayo, dhambi yake ni kubwa na ni laana ya Allah kwake yeye. Allah akasema, innal ladhina, hakika wale ambao yaktumuna, wanaoficha, ma anzalna min albayinati, ubainifu tulioteremsha, walhuda, na uongofu, hidaya, min ba'di ma bayyanahu linnasi, baada ya kubainisha uongofu huo kwa watu, fil kitabi, kwenye kitabu tumewateremshia ndani ya kitabu wanayo uwazi na ukweli, uongofu ni huu, maandiko tumewapa, wahi umeteremka, wamepewa, halafu wakaficha wasiwajulishe watu wafahamu kheri hii. Ulaika, watu wa aina hiyo, yal'anuhumullahu, Allah tabaraka wa taala anawalani ya kwamba wanaondoshewa kabisa rehema, wanastahiki ghadhabu za Allah, hawana huruma na Allah tena watu wa aina hiyo. Allah amekuumba, amekupa akili, halafu amekuletea kiumbe mtume kama wewe, akakuteremshia hidaya na uongofu, ukaachiwa na kitabu, wewe ukafanya khiana, jambo si lako wewe mwenyewe, si wako wewe mwenyewe kumilikiwa, halafu wewe kumiliki wewe unafanya khiana kutofikisha hiyo haki kuambia watu, na wewe ndio uchukua jukumu hilo, unaficha kwa makusudi ili waabudiwe wewe, utumike wewe. Ulaika yal'anuhumullahu, hao wanalaniwa na Allah, kwa maana wamefukuzwa katika rehema zake, hawana kabisa. Wayal'anuhumul la'inuna, na wanalaniwa na wenye kulaani. Waliobakia wote wanaomba Allah awalaani. Allah ndo anayetoa laana, waliobakia wote wanaomba Allah awalaani, kwa maana waondoshe rehema, ni maombi kwao. Kwa hiyo watu pia wanafanya hivyo. Ndugu zanguni, kama ilivyokuwa yule ambaye anajitahidi kuelimisha watu, kuwapa watu taaluma, fadhila zake ni nyingi sana mbele ya Inaanza kusema hivi: inna Allah wa malaikatahu wa ahla samawati wal ardi, hakika Allah tabaraka wa taala na malaika wake wote na viumbe wote waishio mbinguni na ardhini, hatta annamlati fi juhuriha, hata mchungu akiwa ndani ya shimo lake, hatta alhutu, mpaka samaki walio ndani ya bahari, la yusalluna ala muallimi nnasa alkhair, la yusalluna ala muallimi nnasa alkhair au muallimi nnasi alkhair, wanamtakia rehma kwa wingi sana, wanamuombea kwa Allah amiminie rehma huyu anayewafundisha watu kheri. Allah anatoa, mtume, malaika wanaomba. Subhanallah, wa malaika rejeshi bwana, bali viumbe wote wa mbinguni na ardhini, kuonesha viumbe wote, akasema hata namla fi juhuria, mpaka mduchungu ndani ya shimo lake na samaki kwa ujumla wao wote, yusalluna ala muallimi nasi alkhaira, wanamtakia kheri kweli kweli yule anayefundisha watu elimu, anafundisha watu kheri. Sasa kinyume chake sasa, atakayekuwa na taaluma hiyo Allah amempa, alafu akaificha, huyo ajue kwamba anakuwa na kinyume cha kheri nyingi, atakuwa na laana nyingi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na viumbe wote watakuwa wakimlaani, kwa sababu unapotoa maarifa ujue salama itapatikana kwa viumbe wa Allah, salama itapatikana kwa miji na maeneo. Kwa hiyo viumbe wote kwa sababu ya kheri ambayo watu wamejua na elimu waliokuwa nayo watasalimika, lakini ikifichwa kheri, vurugu za viumbe katika ardhi watadamirisha kila kitu, viumbe wote watakuwa hawana amani, watavurugwa, wataumizwa. Kwa hiyo watakosa kheri na watamuombea dua mbaya yule ambaye hayafanyi haya. Ndio maana wayalanuhum lainun, atalaniwa na wenye kulani wote. Swala litakuja hivyo, hata wale wenziwe wenye sifa kama yeye nao watamlaani, maana mbali na kulaniwa na Allah, lakini wayalanuhum lainuna, na watalaani wenye kulaani. Siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atapozungumza na wale wote washirikina waliofanya shiriki katika ardhi, walifanya waungu na wale ambao wamewaabudia viumbe wa Allah tabaraka wa taala, baada ya kubainika hukumu ya Allah tabaraka wa taala na watu kuona ile adhabu, bas Allah anasema yauma alqiyama yakfuru ba'dukum bi ba'd, siku ya Kiyama watakataana wao kwa wao, wayal'anu ba'dhum ba'dha, na wayal'anu ba'dhum ba'dha, na wao kwa wao watalaniana, kwa maana ya kwamba basi ni wazi kwamba hata wenzi wao ambao ni jola moja, basi watalaniana siku hiyo, kwa sababu kila mmoja ameona hali hatari ambayo iliyopo na hakuna njia, hata wewe ndio unasababisha, wewe ndio unasababisha. Kwa hiyo yeye anamwambia mwenzake laana, asipewe rehema. Hilo lipo siku ya Kiyama, siku isiyofa mtu mali yake wala watoto wake. Wayalanuhum lainuna, na watawalaani wenye kuwalaani. Anasema innal ladhina yukhfuna ma anzalna min albayinat, wale wanaoficha ubainifu ambao sisi tumeuteremsha, adala ala sidiki nabii, ambao unaonesha juu ya ukweli wa Mtume Muhammad salama, wa ma jaa bihi, na yale ambayo amekuja nayo, min alyahudi wan nasara wa ghairihim, ni miongoni mwa Mayahudi na Nasara na waliokuwa katika sampuli hiyo, si Mayahudi pekee na Manaswara, wao ndio sababu ya nuzuli, lakini wote ambao watakachukua nyendo hizo, wana maarifa wakaficha, wana elimu wakaficha. Min baadi ma adharnahu linnasi, baada sisi kuidhinisha hiyo taaluma au hiyo haki kwa watu, fi kutubihim, kupitia vitabu vyao. Ulaika yatruduhumullahu min rahmati, hao Allah atawaondosha katika rehema yake. Wayadu alaihim almalaika, na wataombewa dhidi yao hao na malaika wakose rehema hiyo.
Al-anbiya, na manabii, wannasu ajmauna, na watu wote pia wataomba bitardi min rahmati, wafukuzwe hao viumbe kwenye rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe wote Allah atawafukuza, lakini pia malaika na manabii wataomba na watu wote wataomba hao wafukuzwe wasiingie katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaona hatari ya kuficha maarifa, hatari ya kuficha elimu, hatari ya kutokuwa kwa watu kuwaelekeza kitu ambacho ni sahihi. Adalu alkhairi kafailihi, yote ambaye analingania watu kufanya khairi sasa kama aliyefanya yeye, alafu anaficha khairi ataka kuonyesha watu, ni msiba mkubwa sana. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, walirejea kwa Allah kikamilifu kabla ya mauti kuwafika, wakaweka mambo sawa, wakajitahidi kuelimisha watu, hawakuficha elimu tena, wakakaa wakajiweka sawa, wa aslahu, na wakatengenea, kwa maana wakaacha kuficha jambo la maarifa na mengineyo, wabayanu, na wakabainisha, wakaweka wazi haki hii, batili hii, wakawaelekeza watu vyema. Faulaika atubu alaihim, basi hao mimi nawakubalia toba yao. Wa ana tawwabu rahim, nami Allah ni mwingi sana wa kupokea toba za viumbe na ni mwingi sana wa huruma kwa viumbe. Kwa nini siwapokee? Na mimi sifa yangu hiyo. Wa ana tawwabu rahim, nami ni mwingi wa kupokea toba za viumbe tena ni mwenye huruma sana. Kwa hiyo nitapokea toba zao. Ila alladhina, isipokuwa wale ambao rajau ila Allahi, walirejea kwa Allah tabaraka wa taala, nadimina ala kitman tilka alayati alwadihati, wakijuta kwa sababu ya kuzificha zile aya ambazo ziko wazi. Wa aslahu a'malahum wa dhahira albatina, wakarekebisha matendo yao yaliyokuwa dhahiri na batini kwenye mioyo yao na dhahiri yao, wakaweka sawa matendo yao hayo. Wabayanu ma katamuhu min alhaqi walhuda, wakabainisha ambao walikuwa wameficha miongoni mwa haki na uongofu. Faulaika, hao sasa, aqbala rujuahum ila taati, hao bwana Allah atakubali kurejea kwao. Faulaika uqbilu rujuahum, hao mimi nakubali kurejea kwao, ila taati, kuja kumtii kwangu mimi nakubali. Uqbil, aqbal, sorry, aqbal, ninakubali rujuahum, kurejea kwao, ila taati, kunitii mimi, nakubali kurejea kwao. Wa ana tawwabu ala man taba min alibadi, na mimi ni mwingi wa kupokea toba kwa aliyetubia katika waja wangu, arrahimu bihim, na ni mwingi wa huruma sana kwa wao. Hii ndio sifa yangu Allah tabaraka wa taala. Hivyo ndivyo ambavyo anazungumza. Sasa anasema innal ladhina kafaru, ama wale waliokufuru, wamatu wa hum kufaru, wakafa hali ya kuwa ni makafiri, hawakurejea, hawakutubia, hawakujirekebisha ndani yao na dhahiri yao, wakafa hivyo hivyo. Innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, waliokataa haki, wakaendelea kuficha haki, wamatu wa hum kufaru, wakafa ile hali wako katika mazingira yao hayo hayo. Ulaika alaihim la'natullahi, subhanallah, hao wanastahiki hasa laana ya Allah tabaraka wa taala. Ulaika alaihim la'natullahi, hao wanastahiki hasa laana ya Allah tabaraka wa taala, wal malaika, na laana ya malaika, kuombewa Allah, kumwomba Allah aendelee kuwalani, wanasi, na watastahiki laana ya watu, kwa maana kuomba kwa Allah waendelee kulaniwa hao tena, wanasi ajmaina, na watu wote. Wote swala hata wale wenzi wao jora moja nao wanawalaani, ndio kwa sababu ilikuwa wao ndio sababu ya wao kupotea. Kwa hiyo walaani kwa sababu Ndio hapo adhabu hapo hiyo. Ni ilikuwaje bwana? Mbona mkufanya hivi na sika? Na nani anasema ni pale? Si ndio pale je, hamkuwa na akili. Alimradi mkutano kuwepo, lakini hamna lolote. Watakatati bihim asbab, hakuna tena mafungamano, kila mmoja na mzigo wake. Wanasi ajmaina, na laana ya watu wote. Anasema innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, wamatu ala al-kufri, na wakafa hali ya kuwa wamo ndani ya ukafiri, kabla an yatubu minhu, kabla hawajatubu wakawacha ukafiri wao, ulaika alaihim la'natullahi, au watastahiki laana ya Allah, utardihim min rahmati, Allah atawafukuza katika rehema yake, wa alaihim duau malaika wa nasi kullihim, na hao watakuwa na dua dhidi yao kutoka kwa malaika na kwa watu wote, bitardi min rahmatillahi, dua yao dhidi ya wao itakuwa ni kufukuzwa katika rehema ya Allah tabaraka wa taala, wal ibadi minha, na kuwa mbali kabisa na rehema hiyo. Tayib, Allah tabaraka wa taala tuambia khalidina fiha, hao watakaa humo milele. Wapi? Ilipokuwa umefukuzwa katika rehema ya Allah, maanake pepo si yako, makazi yako ni moto. Kwa hivyo watakaa humo milele, la yukhaffafu anhum aladhabu, hawatopunguziwa wao adhabu, wala hum yundharun, wala hata mara moja hawatoweza kupewa muda, kama ilivyokuwa Ibilisi alitaka muda hakupewa, na hawatopewa muda, yaani adhabu juu ya adhabu. Hakuna kusema leo atapumzika na adhabu, atakaa kama nusu saa, dakika 20 apate adhabu. La yundharun kabisa. Tafsiri yani maneno hayo, khalidina fiha ay mulazimina hadhihi lana, wao watadumu katika laana hii. Ndio maana laana ya Allah, hawana rehema ya Allah, watadumu katika laana hiyo. La yukhaffafu anhum aladhabu, hawatoweza kupunguziwa wao adhabu, walau yawman wahida, hata siku moja, walau yawman wahida, hata siku moja hawapunguziwi. Wala yumhaluna yawma alqiyama, na wala hawatopewa muhula, hawatopewa muda wowote siku ya Kiyama, hakuna muda, hawapunguziwi japo siku moja, kwa maana ya kwamba hawatopewa muda hata kidogo. Wao wataendelea katika adhabu kali. Subhanallah, hakuna jambo baya kama kuificha haki wakati unaitambua. Unasababishia wenzio wapate matatizo wakati unaweza kusolve kwa sababu una elimu ya jambo hilo, wewe ukaficha tu kwa sababu ya maslahi ya mtu au maslahi ya watu, ukashindwa kusema, ukaficha. Katika sehemu ambayo Waislamu tunaangamia sana, tumeimiteti mila tuliyahudi ni maeneo haya. Ni mara chache sana maulama wetu katika zama za leo kuwa wazi na kuwasaidia watu wasiingie katika dimbwi la maangamivu ni kidogo sana, ila wengi tunakuwa mara nyingi tunajua, tunatambua njia sahihi, mazingira sahihi, lakini tunashindwa, ima hofu kwa viumbe wa Allah au kwa sababu ya ulwa na vyeo na hadhi zetu katika ulimwengu huu. Sasa malipo yake ni haya, ni hatari sana. Anasema wa ilahukum ilahun wahid, jamani, tambueni hakika Mola wenu muabudiwa wenu ni mmoja tu. Wa ilahukum ilahun wahid, hakika muabudiwa wenu ni mmoja tu, hakuna zaidi anayestahili kuabudiwa.
Muumba wenu aliyekuumbeni nyie, tena kwake mtarejeshwa, hakuna kufurukuta, ni mmoja tu ambaye ni Allah. Kwa nyinyi mnaoficha na nyinyi mnaofichiwa, nyinyi wote, kwa nyinyi mnaoabudiwa na nyinyi mnaabudu viumbe wa Allah, nyote mola wenu ni Allah, ni mmoja peke yake. Basi huyo ndio kuabudiwa, si kiumbe. Akarejea tena, la ilaha illa hu, hakuna, hakuna. Uislamu lelekelo ifahamike jamani, Allah akwambia sisi maneno ni ya Allah, la ilaha illa hu, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki, hakuna wa kufuatwa, hakuna wa kutiiwa, hakuna mwenye mamlaka katika dunia hii ila ni yeye Allah tabaraka wa taala, si mwingine yote, si Washington wala Ukraine wala popote pale, ni Allah tabaraka wa taala. Tena Arrahman Arrahim, sifa yake hiyo, mwingi wa rehema, anawapa viumbe wote, watiifu na wasio watiifu, wote wanaopenda na wasiopenda. Yeye Rahman anatoa anawapa. Huyu ndiye wa kuabudiwa, kuna mwingine. Arrahim, mwenye kurehemu, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, anayetoa huruma siku ya Kiyama kwa wale tu waliotii wakafa katika utiifu huo. Innal ladhina kafaru wa matu hum kuffarun ulaika alaihim la'natullah, hawa watakuwa rahmani hawana, rahim hawana, hawaingii katika rahim. Rahmani tunayo sote, lakini rahim, innal ladhina kafaru wa matu hum kuffarun, wakafa halikuwa ni wakanushaji, wapingaji, hawataki amri za Allah, wanataka wao. Ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nas ajma'in. Anasema maabudukum alhaq, mwabudu wenu wa haki, ayuha nnasu, enyi watu, wahidun, ni mmoja peke yake, mutafarridun fi dhatihi wa sifatihi, amepwekeka kwa dhati yake na kwa sifa yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. La maabuda bihaqin ghairu, hakuna mwabudu wa haki isipokuwa ni yeye. La maabuda bihaqin ghairu, hakuna mwabudu wa haki isipokuwa ni yeye. Wa huwa rahmanu dhu rahma alwasia, yeye ni Allah mwenye rehema, mwenye rehema nyingi ambazo zimeenea kila kitu. Arrahimu biibadi, ni mwenye huruma sana kwa waja wake watiifu. Haithu an'ama alaihim ni'ama allati la tuhsa, alikuwa amewaneemesha wao neema ambazo hazidhibitiki, hazina idadi. Arrahim biibadihi, ni mwenye huruma kwa viumbe wake, waja wake. Haithu an'ama alaihim an-ni'ama, hali ya kuwa amewaneemesha wao neema allati, neema ambazo la tuhsa, hazidhibitiki. Arrahman, sifa ya Allah kwamba yeye ni mwenye rehema. Arrahim, tena anawafikishia viumbe wake rehema hizo. Kwa maana nyingine, huyu ndio Allah, ndio mwabudu wetu sisi sote, hakuna mwingine. Min fawaid alayat, miongoni mwa faida za aya hizi anasema al-ibtilau sunnatullahi ta'ala fi ibadihi wa qad wa'ada as-sabirina ala dhalika bi'adhami al-jazaa wa akrami al-manazil. Mitihani, kujaribiwa ni miongoni mwa mwenendo wa Allah kwa waja wake. Sunna ni sunna ya Allah. Kusema wala nabluwannakum wala namtahinannakum, neno hilo linadhihirisha kwamba hii ni sunna ya Allah tabaraka, kwa sababu ataendelea, wala nabluwannakum fil mudhari, ataendelea Allah kututahini. Hawa wameshakufa katika njia ya Allah, si kama na nyinyi hamtakufa, mtakufa, lakini angalieni namna gani mtakufa duniani. Amewaahidi wenye kusubiri malipo makubwa na vyeo na daraja tukufu kabisa siku ya Kiyama. Pili, mashruiyatu sa'i baina Safa wal Marwa, kuwepo kisheria kuzunguka kwenda baina Safa na Marwa, liman haja albaita wa itamara, waliyekusudia kufanya ibada ya hija Maka au kufanya umra, Ni sheria kuna sa'i baina Safa na Marwa. Min a'zami al-athami wa ashaddiha, miongoni mwa madhambi makubwa na yaliyokithiri zaidi, uqubatu kitmani al-haqi alladhi anzalahu Allah, ni adhabu ya kuficha haki ambayo Allah ameiteremsha, wal talbisu ala nasi, na kuwachanganya watu, kuwababaishia watu ile haki. Talbis, kuwachanganya watu, kuwababaishia, ukatoa vile ambavyo sio sahihi, ukazungusha, ukaweka alimradi wewe mtu watu wasifahamu, wafahamu unataka wewe au waelewe wewe, unawafanyia talbis, unawavishia visha vitu ambavyo sivyo, alimradi ile haki wasitambue. Kosa kubwa sana hili. Wa idlalihim anil huda, na kuwapotoa kwao wasifahamu uongofu, alladhi jaat bihi rusulu, uongofu ambao umekuja nao mitume. Hii ni miongoni mwa dhambi kubwa sana kupita kiasi, ni kuficha haki. Ya Rabbi, tukinge kwa miongoni mwa hawa, tujalie kwa miongoni mwa wale ambao tunaidhihirisha haki, tunaipigania haki kwa watu na kuelekeza watu. Hii ndio sifa ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, sisi waja wako madhaifu twahitaji msaada wako, tuongoze katika haki, tuoneshe kweli kwamba huu ni kweli tuweze kufuata, na tuoneshe hii ni batili ni batili, na tuweze kuweza kuiepuka ya Rabbi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la